Lakini limetokea tatizo la moto, lakini chanzo cha moto huo kwa kweli sote hatujui ambapo chanzo cha moto kilikuwa vipi, lakini kwa mtazamo makini ni kwamba palikuwa pana nyuki ndio iliyosababisha kuleta moto huo kwenye tano, kwa sababu mkaa upo na umeonekana kabisa na sheha, lakini haukupata athari hata moja mkaa kwamba ni chanzo cha moto. Lakini kwa vile pana tano hapa na ukaguzi wa kiserikali umefika, ibidi tena paambiwe tu kwamba ni tano iliyosababisha hicho chanzo, lakini kwa uhakika sasa ni kukataa kabisa kwamba tano sio iliyosababisha.
Tuombe wananchi kuhakikisha kwamba hatuwazuii wasiendeshe shughuli zao za kujipatia kipato, lakini wahakikishe kwamba shughuli kama hizi za tano wanatafuta maeneo mazuri ya kupiga tano. Maeneo kama haya ambayo leo wamepiga tano ni kwamba wamesababisha tatizo kubwa sana la kuungua kwa mikarafuu. Kwa hiyo tujitahidini sana wananchi kuhakikisha kwamba shughuli zetu hizi tunazozifanya zisiathiri mashamba ya wenzetu, mashamba mikarafuu na vipando vingine, kwa sababu vile ambavyo vimeungua hapa si vipando vya mikarafuu tu, lakini pia kuna miti mingine nayo imeathirika kutokana na moto huo.
Kwenye eneo na nilipoliangalia nimeona kweli athari ya moto ipo, na kwa kweli mikarafuu imeungua, na kwa asilimia kubwa imeungua, iliyoungua imeungua yani kufa kabisa, na asilimia kidogo kama mitatu minne ndio imeungua nusu, ambayo ikiweza ikipata mvua inaweza kuja juu.
Naona na tunaambiwa sasa, unapochoma mkarafuu ule kuchoma wacha tano, shamba lile ushaliathiri, kwa sababu wanasema waliofanya utafiti, sio mie, lakini wanasema ni literature tulizosoma, ukichoma mkarafuu moshi wake unafika unaathiri mpaka maili 6. Sasa sijui kama kweli au si kweli, lakini hilo tunaamini kichwani mwangu. Sasa unaweza kuona athari hii ni ndogo leo umeungua ule pale, lakini inawezekana baada ya muda kuja kukuta huu moshi ushaathiri. Na wanazungumza sio kwamba maili 6 upande mmoja, radius ya maili 6. Kwa hivyo mkarafuu uliopo hapa mpaka majumbani huko Chanoni inawezekana kuja kuta umeathirika. Hilo moja. Lakini la pili, kwa nini mtu achome moto kwenye mkarafuu? Kweli ni tamaa ya umaskini, sitoi kwamba ndio sababu wala haijali kwamba ni sababu, lakini kwa nini achome katikati ya shamba? Maana hakukata mkarafuu naamini, au alichoma mkarafuu ni majiti mwitu, lakini ile sababu ya kuchoma pale hakuweza kuudhibiti moto. Kwa hivyo linalotokezea ndio kwamba pale wanasema kwamba unaweza kwa sababu kama ni kusudi. Kwa kweli inasikitisha sana.
Nitoe wito kwa wakulima au wanaopiga tano kwenye eneo la mikarafuu. Kitaalamu hairuhusiki kupiga tano kwenye mikarafuu kwa sababu tano moto wake una athari na unakwenda masafa marefu. Yaani pale tulipoona ile miti imeungua, lakini ina uwezekano ile ya pembeni yote kama miwili mitatu minne kwenda kulia, kushoto, nyuma, mbele, inaweza ikapata athari ile na ikakauka.